Mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda anayechezea Kagera Sugar, Hamis Kiiza Diego leo amefunguka baada ya kupoteza mchezo wa kufungwa magoli 3-0 dhidi ya Yanga, na kubwa tutakufahamu kuhusiana na Yanga ambayo amechezea, lakini vipi kuhusiana na mapenzi ambayo mashabiki wamemuonyesha kiasi cha kumpatia jezi leo na.
Yetu hayajakuwa mazuri, lakini ndio mchezo. Ndio mchezo tume lose concentration kidogo hivi kwenye game, ndio wakapata mabao mawili hapo mchezo ulipoishia.
Unadhani ni wapi ambapo mmezidiwa?
Tulizidiwa kwenye concentration, yani hatukuwa makini kama wanatupiga zile cross mbili ambazo zilifungwa na Mayele.
Yanga ya sasa na Yanga ambayo umecheza wewe, tofauti yake iko vipi?
Yanga ya sasa haijachukua kikombe. Yanga yetu ilichukua vikombe. Sasa ukianza kusema Yanga ya sasa na Yanga hii inafaa kuchukua vikombe. Yanga yangu nimechukua CECAFA, nimechukua ligi, nimechukua kila kitu. Sasa Yanga ya sasa inafaa kuwapa watu burudani, watu wanataka kombe la nini? Wanataka kombe la ligi.
Na kwa jinsi ambavyo umeiona sasa hivi,
Ila timu inacheza vizuri, inapata matokeo ambayo wakiendelea vile watapata ushindi wa ligi.
Kuna kitu ambacho umekijenga katika mashabiki wa Yanga inaitwa Legacy. Kipindi unatoka wamepiga makofi kwa kushukuru kwa kile ambacho ulikifanya kwao. Wewe kwako hii unaionaje na unaipokeaje?
Mi naipokea kwa furaha sana. Yani inanionyesha wanashukuru kazi yangu ambayo niliwafanyia kipindi nimekuwa Yanga, na wanaona kila kitu ambayo niliwafanyia kilikuwa safi sana. Mi sikuondoka Yanga kwa ajili nilikuwa nataka, yalikuwa mambo madogo hivi, lakini wanashukuru sana na mimi naishukuru sana. Nafurahia kwa hilo.
Unamzungumziaje Fiston Mayele hivi sasa? Amekuwa akipendwa na mashabiki na wadau wa soka.
Anafanya vizuri. Ukifanya vizuri utapendwa. Yaani ukijituma kwa klabu ambayo upo watu watakupenda. Usipojituma watu hawezi kukupenda. Anajituma, anawapa raha. Ndio maana watu wanampenda.
Hamis Kiiza, nyota wa mchezo leo, wewe unampa nani?
Nyota ya mchezo nitampa Sure Boy.
Kwa nini Sure Boy?
Kacheza vizuri.
Kwa heshima ya Kiiza naomba nimpe jezi yangu hii naivua hapa.
Shukrani sana.
Mimi nipo tayari kurudi nyumbani tumbo wazi. Huyu ni mchezaji wetu, ni mchezaji ambaye unajua sisi wananchi ni watu ambao ni wakarimu sana, ni watu ambao tunapenda sana timu yetu. Ni mtu ambaye hata baada huyu kumaliza mechi, ni mtu ambaye wamsifia sana, mpigia makofi pale, naye pia tukakubali. Sasa kwa heshima yangu mimi, huyu ni kama ndugu yetu from Uganda, sawa? Na before rafiki yangu mkubwa sana ni Juma Balinya, na pia
Mimi useme ndugu yenu. Mimi ni Mtanzania.
ya kwa jezi sasa hivi naondoka mimi.
Sasa ukihesabu hesabu inakuwa kama miaka 6-7 niko Tanzania.
Yes. Yeah.
So ndio maana hata ukisikia Kiswahili changu kia mtaani.
Kwa hiyo mimi nakijua kabisa. Kwa hiyo nimekubali kuvua jezi yangu hii, nimempa ndugu yangu hapa.
Shukrani sana.
To God be the glory. Na kuombea kila la Mwenyezi Mungu, Kagera Sugar tuko pamoja, na pia if God wishes, nadhani kuna game mtakuja hapa pia na Dar es Salaam Young Africans.
Asante sana. Naam. Naam, naam. Naam.
Nataka nikuandalie kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana.
Shukrani sana.
Amesikiza, ni mtu ambaye tunakuheshimu sana, tulikupenda sana, na hiyo ndo tabia ya wananchi. Waga hatuachi watu kwa ajili ya sijui yametokea nini, lakini wewe mwenyewe unajua moyoni mwako bado unaipenda Yanga.
Shukrani sana.
Yes.
Shukrani sana.
Hamisi Kiiza, umepokeaje? Umepokeaje jezi hii Hamisi Kiiza?
Onyesha, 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 onyesha.
Umepokeaje jezi hii Hamisi?
Umepokeaje zawadi hii?
Naipokea kwa furaha kwa ajili unajua inaonesha upendo, yani inaonesha upendo,
Hapo kwa jina hapo hapo.
yani inaonesha upendo ya washabiki wa Yanga. Wanashukuru kazi yangu, wananipenda, na kwenye nchi nikitembea sehemu yoyote nakuwa na amani.
Kuna ukweli wote kwamba mlivyocheza na Simba ni tofauti na mnavyocheza na Yanga leo?
Hamna utofauti, yani
Kwamba mliwakamia sana wekundu wa Msimbazi?
hatukuwakamia, usiseme tumewakamia, ni game plan. Yani inakuwa game plan. Hata leo tulikuwa na game plan, lakini nimekuambia mchezo yani umemalizika kwa yale makosa mawili tu. Ukiangalia imepigwa cross tumefunga kichwa, imepigwa free kick tumefunga kichwa. Goli la tatu sitaki kulihesabu, lakini zile goli mbili ndio zikamaliza mchezo. So ndio hiyo game plan labda leo haijashika vizuri, lakini kama sisi tunaangalia mbele kwa ajili kutoka mwaka huu tujapoteza mchezo, sio vibaya kama Kagera.
Kiza, huwa unapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wachezaji hususan wale wageni ambao si wazoefu sana kwenye kucheza ligi kuu, kwa sababu wewe ni mzoefu, umeshacheza Simba lakini pia umeshacheza na Yanga.
Yaani nifanye nini?
Yaani anamaanisha kwamba wewe ni mkongwe, kuna wachezaji wengine ambao wanataka ushauri kutoka kwako ambao wamefanikiwa kucheza katika kiwango ambako kile ulichocheza kwenye timu hizi kongwe.
Yaani ushauri wangu ambao naweza nikawapa, kia kwanza wanafaa kujua watu wa Tanzania wanapenda mpira. Kama wanapenda mpira, unafaa kujitahidi kujituma. Yaani lengo la kujituma, uwape matokeo ambao wanatarajia kutoka kwako. Ukishajituma ukawapa yale matokeo, watakupenda.
Malengo yako ndani ya Kagera Sugar yakoje?
Malengo yangu ndani ya Kagera Sugar ni wao kupata nini? Wao kupata nafasi nzuri, na nilikuja timu kama haifanyi vizuri, lakini tumebadilika. Hata ukiangalia kumchezo tumepoteza, lakini hatujacheza vibaya. Yeah. So nini, yani kila kitu kitakuwa sawa.
Mtangazaji basi.